Je, uliwahi kushtukia ghafla jicho lako la kulia au la kushoto linacheza cheza kama hivi unavyoweza kuona hapa kwenye video? Basi kama uliwahi kupatwa na hii hali, leo nitakuambia maana yake. Jicho kucheza mara nyingi huwa inahusishwa na ishara kutoka kwa ulimwengu na ni mara chache sana kuhusishwa na matatizo ya kiafya. Jicho linaweza likacheza la kulia au la kushoto, juu ama chini. Hizo zote ni ishara kutoka kwa ulimwengu ambazo huwa zina maana fulani katika maisha yako. Hii ni ishara ambayo watu wengi sana huwa wanaipata. Inawezekana hata wewe ambaye unatazama video hii, ishara hiyo ilishawahi kukupata, au hata muda huu wakati unatazama video hii, ishara hiyo bado ipo. Sasa nisikilize kwa makini sana. Ishara yoyote ile inayohusisha viungo vyako vya mwili, mchakato wake huwa unakuwa hivi. Nguvu zako za ndani huwa zinafanya mawasiliano na nguvu za ulimwengu. Sasa ili wewe mhusika uweze kupata taarifa, ndipo sasa viungo vyako vya mwili vinaanza kutoa ishara mbalimbali, ikiwemo hii ya jicho kucheza cheza. Kwa hiyo unapoona jicho lako linacheza cheza, hiyo ni moja kati ya ishara ya kukujulisha kwamba kuna kitu fulani katika ulimwengu wa kiroho kinaendelea, au kuna kitu fulani katika maisha yako kinaendelea. Kwa hiyo unatakiwa upay attention au unatakiwa ufanye kitu fulani kulingana na maana ya ishara hiyo. Sasa ili uweze kukamilisha hii communication au haya mawasiliano kati yako wewe na universe, inatakiwa uzitambue hizi ishara, ujue zina maana gani. Sasa jambo la msingi la kwanza kabisa la kuzingatia ni jicho lipi la upande upi linalocheza. Je, ni jicho la kulia au jicho la kushoto? Tukianza na jicho la upande wa kushoto, haijalishi linachezea katika sehemu gani. Inaweza ikawa linachezea katika upande wa juu ama upande wa chini. Wewe la msingi tu zingatia ni kulia ama kushoto. Sasa jicho la upande wa kushoto likianza kucheza cheza, ulimwengu unaweza ukawa unataka kukuambia mambo yafuatayo. Ishara ya kwanza ya jicho la kushoto kucheza cheza, inawezekana mtu wako unayempenda au mtu wa muhimu sana katika maisha yako yupo katika shida fulani. Mtu huyo anaweza akawa yuko mbali na wewe au yupo karibu na wewe. Anaweza akawa ni rafiki yako kipenzi, wazazi wako, ndugu yako, mwenza wako au mtu mwingine yoyote yule ambaye ni muhimu katika maisha yako. Kwa hiyo hapo kazi kwako wewe kuanza kutafiti what is going on katika maisha yako. Sasa je, utaigundua vipi hii ishara? Kwa sababu maana zipo nyingi sana. Kitu cha kwanza kabisa, ukiwa upo sehemu alafu ghafla ukaanza kuona jicho lako la kushoto linaanza kucheza cheza, jambo la kwanza kabisa, pepesa macho yako pembeni yako, angalia, je, kuna mtu yoyote yule ambaye unamfahamu? Kama kuna mtu yoyote yule ambaye unamfahamu, inawezekana huyo ndiye ambaye yupo katika shida. Inawezekana anapitia shida ya kihisia au shida fulani ya kimwili, kwa hiyo anahitaji msaada wako. Lakini kama usipomuona mtu unayemfahamu karibu na wewe, jaribu kupiga simu kwa watu wako wa mbali. Pigia wale watu wako wa karibu zaidi, wale ambao unawapenda zaidi. Inawezekana ni mwanao, inawezekana ni mumeo, mkeo au wazazi wako. Wapigie simu, kuna kitu fulani unaweza ukagundua. Lakini kama ukipiga simu kwa watu wako wote wa karibu ukakuta wote hawana matatizo yoyote, hali iko shwari, basi inawezekana hiyo sio ishara ulioletewa na ulimwengu. Twende katika ishara nyingine inayofuata. Ishara nyingine ya jicho lako la kushoto kucheza huwa inahusiana na taarifa mbaya. Inawezekana hivi karibuni utapokea taarifa mbaya au taarifa ambazo hazitakufurahisha. Inaweza ikawa ni taarifa za ugonjwa, taarifa za msiba au taarifa za kukuumiza moyo wako kama vile kuachwa au kusalitiwa. Kwa hiyo hapa ulimwengu unajaribu kukuweka sawa kiakili kwamba kaa tayari kwa lolote. Kuna taarifa mbaya zinaweza zikakufikia hivi karibuni. Kwa hiyo iandae akili yako, andaa saikolojia yako kwa ajili ya kupokea bad news. Na mara nyingi ishara hii huwa haidumu kwa muda mrefu sana. Yaani kwa mfano, unaweza ukaamka asubuhi jicho la kushoto linakucheza cheza, halafu mchana ukapokea taarifa hizo. Kwa hiyo haiwezi ikakuweka muda mrefu sana, labda eti siku 7 au mwezi. Hapana, hapo itakuwa ni ishara nyingine. Lakini ishara kuhusiana na bad news au taarifa mbaya huwa haichukui muda mrefu. Yaani jicho linaweza likakucheza ndani ya lisaa hili, baada ya masaa 2 ukapokea hizo taarifa. Kwa hiyo hii ni namna ya kuitambua hii ishara.
Na maana nyingine ya jicho la kushoto kucheza, inawezekana kuna watu wanakuongelea au wanakuteta, na kukuongelea huku ni katika namna mbaya, yani hawakuongelei kwa mazuri. Na mara nyingi ishara hii huwa inaonyeshwa katika muda maalum ambapo tukio hilo linatokea. Kwa mfano, kama watu walikuwa wanakuteta labda kwa muda wa nusu saa, basi jicho lako litacheza kwa muda huo wote ambao walikuwa wanakuteta, wakikutaja jina lako, wakikusemea mambo mabaya. Kwa hiyo muda wote utajisikia jicho linacheza. Na ili uweze kuitambua vizuri zaidi hii ishara, wakati jicho lako linacheza cheza, pia hata mapigo yako ya moyo yanakuwa na mabadiliko fulani. Kwa mfano, mapigo ya moyo yanaweza yakawa yanapiga kwa haraka haraka isivyo kawaida, au yanapiga kwa nguvu zaidi, yani kwa kushtua shtua, au yana skip beat. Hiyo pia ni namna mojawapo ambapo ulimwengu unajaribu kukushtua ili uwe aware kwamba kuna watu wanakusema vibaya, kuna watu wanakuchukia, kuna watu wanakunenea mambo mabaya. Na hao watu wanaweza wakawa wapo karibu na wewe au inaweza ikawa wako mbali na wewe, lakini popote pale walipo, wewe utaletewa hii ishara na ulimwengu. Na hii ni moja kati ya ishara ambayo inaweza ikadumu kwa muda mrefu zaidi au ikawa inajitokeza mara kwa mara kwa siku, kwa sababu kama una watu ambao wanakuchukia, kuna uwezekano mkubwa wakawa wanakujadili mara kwa mara au wakawa wanataja jina lako mara kwa mara. Na ndio maana unakuta mtu ana siku 7 jicho linacheza, linacheza cheza, linaacha, linacheza, linaacha, mpaka mtu anashangaa, kwa nini jicho langu linacheza cheza hivi mara kwa mara? Hiyo ni ishara ya kwamba kuna watu somewhere wameweka kibunge, wanakujadili na specific wanakujadili kwa mabaya. Na pia unaweza ukaletewa ishara hii ya jicho lako la kushoto kucheza kama mtu uliye karibu naye anakuchukia au anakuwazia mambo mabaya. Haijalishi huyo mtu unamjua au humjui. Huwa inatokea hivi, unakutana na watu wapya, watu usiowajua, alafu ghafla unaanza kuona jicho lako la kushoto linacheza cheza sana. Hiyo ni ishara ya kwamba kuwa makini na hao watu ulio karibu nao. Hao watu inawezekana hawakupendi au wanakuwazia mawazo mabaya au wanataka kukufanyia kitu kibaya kama vile kukutapeli au kukudanganya. Kwa hiyo weka umakini wako na watu unaokutana nao na usiwaamini kwa 100%. Lakini pia jicho lako la kushoto linaweza likawa linacheza kuashiria kwamba upo katika njia ya kiroho ambayo si sahihi kwako au si salama kwako. Inaweza ikawa inahusiana na mambo ya kidini au wewe mwenyewe roho yako binafsi. Inawezekana unazembea sana katika masuala ya kiroho. Kwa hiyo ulimwengu unajaribu kukuambia kwamba ukiendelea kuwa hivyo kuna hatari fulani inaweza ikakupata. Kwa hiyo unatakiwa uamke. Unatakiwa uamke kiroho, ujitafute na ujipate. Hii haimaanishi kwamba unatakiwa uhame mahali ambapo unaabudu, labda kanisa, au ubadilishe dini. Hapana. Kumbuka kwamba kuamka kiroho hakuhusiani kabisa na mambo ya dini. Ni wewe mwenyewe kuweza kujitambua na kuamsha ufahamu wako wa ndani wa kiroho. Huko ndiko kuamka kiroho. Dini inaweza ikakusaidia kwa kiasi fulani wewe kuweza kuamka kiroho, lakini mchakato mzima huwa unafanyika ndani yako. Sasa ulimwengu unapoona kwamba roho yako ipo gizani, kuna namna inatakiwa ifanyike ili iweze kuamka uwe katika mwanga. Ndipo sasa jicho lako la kushoto linaweza kuanza kucheza non-stop. Kwa hiyo hapo inatakiwa ujitafakari kama kuna mambo ambayo yalikuwa yanahatarisha roho yako au safari yako ya kuamka kiroho, inabidi uyaache. Kama kuna watu umewakumbatia wanakusababishia wewe uchelewe katika safari yako ya kuamka kiroho, inabidi uachane nao. Au kama ni tabia zako unazozifanya zinakuchelewesha wewe kufika mahali ambapo unatakiwa ufike, inatakiwa uziache. Na pia unaweza kutambua ishara ya jicho lako la kushoto kucheza kwa kupitia muda. Je, ni muda gani jicho lako linacheza? Ni asubuhi, mchana au usiku? Hasa hapa nisikilize kwa makini sana, kwa sababu hizi ni zile ishara specific, yani zikitokea na jambo hapo hapo linatokea. Nisikilize kwa makini sana. Kama jicho lako la kushoto litaanza kucheza kuanzia saa 5 ya usiku mpaka saa 7 ya usiku. Tunaelewana? Saa 5 ya usiku mpaka saa 7 ya usiku. Hiyo ni ishara kwamba kuna mtu atakuja kukutembelea, na mtu huyu ni muhimu sana katika maisha yako. Kwa hiyo pale tu unapoamka, tarajia ugeni. Na kama jicho lako litaanza kucheza kuanzia saa 7 ya usiku mpaka saa 9 ya usiku, hiyo ni ishara kwamba kuna tatizo litakukabili, na tatizo hilo litakupa mahangaiko sana. Yaani utapata wasiwasi mkubwa sana, akili yako itahangaika mno. Inawezekana ni kupotea kwa kitu chako fulani cha muhimu, kupoteza pesa, changamoto za kiafya au migogoro ndani ya nyumba. Lakini uzuri wake ni kwamba matatizo hayo hayatodumu kwa muda mrefu. Ni matatizo ya muda mfupi tu. Kama ni ugonjwa, utakuwa ni ugonjwa wa muda mfupi kisha utatoweka. Na kama ni kupotea kwa kitu, kitapotea na mwisho wa siku utakuja utakipata. Kwa hiyo usipate wasiwasi sana kuhusiana na ishara hii. Na pia kama jicho lako la kushoto likianza kucheza kuanzia mida ya saa 9 usiku mpaka saa 11 asubuhi, hiyo ni ishara kwamba rafiki yako wa mbali atakutembelea, au unaweza ukapokea ugeni wa watu kutoka mbali. Kwa hiyo jiandae, kaa tayari kwa ajili ya kupokea wageni kutoka mbali. Inawezekana wageni hawa walikupa taarifa au hawakukupa taarifa, yaani ikawa kama ni dharura au surprise fulani. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya hilo. Na pia kama jicho lako likianza kucheza kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 1 asubuhi, hiyo inaweza ikawa ni ishara kwamba unaweza ukapokea ugeni muda huo huo nyumbani kwako, na utaufurahia sana huo ugeni, mtaongea, mtacheka na utajisikia vizuri mno. Lakini kuwa makini na huo ugeni utakaokujia. Hao watu wanaokuja au huyo mtu anayekuja anaweza akawa kuna kitu amekificha au kuna kitu fulani anakitafuta kwako ambacho sio kizuri, au huo ugeni unaweza ukaja kuwa na matokeo mabaya hapo baadaye. Kwa mfano, mtu huyu anaweza akawa amekuja kwako kwa ajili ya kutafuta umbea wa kitu fulani au kukupeleleza kitu fulani ambapo hapo baadaye itakuja kuwaletea shida aidha ya kifamilia au ya kimahusiano yenu. Kwa hiyo kuwa makini sana na ishara ya namna hii. Na pia kama jicho lako likicheza kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi, hiyo ni ishara kwamba utapokea ugeni wa mtu muhimu sana nyumbani kwako, na mtu huyo anakuja na taarifa muhimu. Taarifa hizo zinaweza zikawa ni taarifa nzuri au taarifa mbaya. Inaweza ikawa ni taarifa ya sherehe, msiba, ugonjwa fulani, au mgonjwa fulani amepona, mgonjwa fulani amepata nafuu, au taarifa kuhusiana na madili fulani ya kibiashara, fursa za kazi. Na mara nyingi mtu huyu anakuwa ni muhimu sana kwako. Kwa hiyo unapoona jicho lako la kushoto linacheza katika mida hii ya kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3, tarajia lolote, inaweza likawa ni zuri au baya. Ninakuomba uzingatie sana namna ya kuzitambua hizi ishara. Yaani natakiwa upay attention mno mno mno, kwa sababu kila ishara huwa inakuja specific. Unaweza ukawa unatumia ishara za jumla kama ambavyo nimeanza kueleza katika video hii, lakini kama ukiona hupati maana maalum, unaweza ukawa unatumia ishara hizi za muda maalum. Na kama jicho lako likicheza kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 5 asubuhi, hiyo ni ishara kwamba utapokea mwaliko. Mwaliko huo unaweza ukawa ni wa sherehe fulani, either birthday, harusi au shughuli yoyote ile ambayo inahusisha na kusherehekea kitu. Na sherehe hiyo itakufanya ujisikie vizuri na utakuwa ni mtu mwenye mudi nzuri. Na kama jicho lako likianza kucheza kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 7 mchana, hiyo ni ishara kwamba kuna mtu atakutafuta either kwa simu, kwa message, kwa WhatsApp au kwa email, kwa njia yoyote ile ya mawasiliano. Jicho la kushoto likicheza, tarajia mawasiliano. Na mawasiliano haya mara nyingi yanahusiana na habari mbaya kuhusiana na kazi au kitu ambacho kilikuwa kinakuingizia kipato. Kwa mfano, unaweza ukapokea taarifa kwamba kuna wizi umetokea kazini, au kuna pesa zimepotea katika biashara yako. Kwa hiyo jicho linapocheza kwa muda huo, jiandae kwa ajili ya taarifa hizo. Na katika tafsiri hizi za masaa inatakiwa uzingatie kitu kimoja. Ninapokuambia kwamba jicho likicheza kuanzia saa 5 mpaka saa 7, haimaanishi kwamba yani huo muda wote jicho linakuwa linacheza. Hapana, yani jicho likicheza kati ya masaa hayo, kati ya saa 5, saa 6, saa 7. Kwa hiyo linaweza likacheza saa 5 alafu likaacha, au linaweza likacheza saa 6 alafu likaacha, au likacheza saa 7 labda na nusu kwa muda wa dakika 5 kisha likaacha. Hiyo yote inaingia katika maana moja. Kwa hiyo naomba unielewe sana katika hilo hapo. Na kama jicho likicheza kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 9 mchana, hiyo inaweza kuwa ni ishara kwamba fursa yoyote ile ambayo ipo mbele yako ichangamkie, usiilazie damu. Kwa hiyo hapa inatakiwa uangalie na uwe makini sana. Katika muda huu wa saa 7 mpaka saa 9, ikitokea upo katika situation fulani unaombwa kufanya kazi fulani au kuna kazi fulani unatakiwa kufanya lakini una sita sita, halafu ghafla ukaona jicho linacheza, hiyo ni ishara ya kwamba inatakiwa uchangamkie hiyo fursa haraka iwezekanavyo, yani usilazie damu. Kwa hiyo kama ni jibu, inatakiwa utoe ndio au hapana, inatakiwa useme ndio, ukubaliane na fursa hiyo. Inawezekana hiyo fursa ya kazi ikakupeleka katika mafanikio fulani au ikakuvusha kimaisha kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani. Kwa hiyo zingatia sana hiyo ishara kati ya saa 7 mchana mpaka saa 9 mchana. Na kama jicho lako likianza kucheza kuanzia mida ya saa 9 mchana mpaka saa 11 jioni, hiyo ni ishara ya kwamba utapoteza pesa. Na hii hasa inawahusu wale ambao huwa wanajihusisha na michezo ya kibahati. Yaani inamaanisha ile michezo ya bahati nasibu. Hapa inaweza ikawa ni kubeti au mchezo wote ule ambao unahusiana na bahati nasibu. Ukiona jicho linacheza around this time kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 11 jioni, acha kucheza. Hiyo ni ishara kwamba utakwenda kupoteza pesa zako. Na pia kama ulikuwa unataka kujihusisha na biashara yoyote ile kati ya mida hii hapa kuanzia saa 9 mpaka saa 11 na ukaona jicho la upande wa kushoto linacheza, hiyo ni ishara ya kwamba unaweza kwenda kutapeliwa katika biashara hiyo au unaweza kwenda kupata hasara kubwa ya pesa katika biashara hiyo. Kwa hiyo acha mara moja. Na kama jicho lako la upande wa kushoto likianza kucheza kuanzia mida ya saa 11 jioni mpaka saa 1 usiku, hiyo ni ishara kwamba kuna rafiki yako wa mbali au mtu wako wa muhimu wa mbali anahitaji msaada wako. Inawezekana huyu mtu hamjaongea muda mrefu na wala hamjawahi kuonana kwa muda mrefu, lakini kwa wakati huo anahitaji sana msaada wake, au wewe unaweza ukawa ni msaada kwake. Kwa hiyo kama kuna means za communication kama simu, mtafute kwa njia ya simu uweze kumjulia hali. Unaweza kuja kuwa msaada mkubwa sana kwake. Na kama ukimtafuta ukagundua kweli yupo katika shida, jitahidi sana kwa kadiri uwezavyo kumsaidia. Ulimwengu umekuchagua wewe kuwa msaada kwake. Kwa hiyo huwezi jua ni baraka zipi utajipatia kwa kupitia hilo. Na kama jicho lako la upande wa kushoto likicheza kuanzia mida ya saa 1 usiku mpaka saa 3 usiku, hiyo ni ishara kwamba utakutana na watu ambao utabishana nao. Yaani kuna watu watakuja nyumbani kwako au katika mazingira yako na utabishana nao. Na ugomvi huu unaweza kupelekea migogoro midogo midogo, lakini haitadumu kwa muda mrefu. Unaweza ukaingia katika mabishano na rafiki yako, ndugu yako au mtu wako wa muhimu sana ambaye upo naye karibu. Lakini mabishano hayo yataisha baada ya muda mfupi, na hata kama mkigombana, baada ya muda mfupi mtasuluhisha na mambo yatakaa sawa. Na kama jicho lako la kushoto likianza kucheza kuanzia mida ya saa 3 usiku mpaka saa 5 usiku, hiyo ni ishara kwamba unahitaji kuwa karibu na familia yako kwa wakati huu hapo. Kwa hiyo kama uko mbali na familia yako, jisogeze karibu, nenda kajumuike na familia yako. Mjumuiko huu utasababisha furaha na amani kwa familia yako. Kwa hiyo kuwa makini sana ni wakati gani jicho lako linacheza. Unaweza kupata maana maalum au unaweza ukapata maana ya kijumla kama zile ambazo nilianza kuelezea hapo nyuma. Na ninaomba nisisitize, usichanganyikiwe na jinsi ya kutafsiri hizi ishara. Kama nilivyosema, ishara huwa hazichelewi kujipambanua. Ni swala tu la wewe kuwahi kujua na kuwahi kung'amua kwamba hapa ninaambiwa nini. Na wala hutakiwi kuumiza kichwa sana na ishara za ulimwengu. Ishara inapokujia, ifikirie, tafuta maana yake. Baada ya hapo, achana nayo. Weka akili yako tayari kupokea lolote linalohusiana na ishara hiyo hapo. Sasa leo tumeanza na ishara za jicho la upande wa kushoto. Katika video inayofuata nitaelezea ishara ya jicho la upande wa kulia kucheza. Jicho la upande wa kulia linapocheza upande wa juu au upande wa chini inamaanisha nini? Sasa usikose video inayofuata, na ili isikupite, hakikisha una subscribe channel hii na kubonyeza kengele ya notification.